Tusema ni kwamba ni vyema sasa tukatumia vizuri hiki chanzo chetu, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha ya kwamba tunalima kilimo cha kilimo cha umwagiliaji, si ndio?
Sawa.
Na katika kufanya kilimo cha umwagiliaji ni lazima tujihakikishie kwamba mwaka mzima sisi tuweze kuzalisha, na kama hivyo mnavyosema kwamba kwa kutumia hii mifumo iliyopo tu ya siku zote ambayo ni mifumo tunasema ni ya kienyeji, lakini bado wananchi mnajitahidi kama hivyo alivyosema mheshimiwa diwani hapa kwamba hatuna msimu. Sasa je, tukishaboreshea mazingira itakuwaje? Mtakuwa mnalala huku huku. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kuna jitihada tunazoendelea nazo serikali, lakini tunawasiliana ambapo tunaweza kushirikiana vizuri kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji ili tufike siku ya siku huu mradi uwe na manufaa zaidi. Hapo unapoona maji mengi yanapotea, kwa sababu ni maonyesho tu, kuna maji yanatoka hapa yakifika pale ni mwisho wa mfereji wetu. Kwa hiyo ina maana huku yanakoenda mengi yanapotelea ardhini na vitu kama hivyo. Lengo ni kwamba maji haya tukiwekea njia nzuri yakaenda huko yatafika mbali sana. Kwa sababu hata ninyi wenyewe baadaye tutawafundisha njia nzuri. Kama kuna watu huko wanalima, kwa sababu wewe shamba lako kama unalima mahindi, unalima mpunga, ukishapata maji ya kutosha, sina wewe unayafunga unayaacha yanaendelea, wengine wanayatumia. Uzuri kama mpunga ukishaona maji yamekutosha, unaendelea kuleta ya nini? Unafunga mwenzio anaendelea anatumia. Kwa hiyo tukifika vizuri, tulikuwa tumeweka vizuri mifumo vizuri. Mimi na imani kwamba tutafika siku ya siku tutaangalia ambapo tutaweza. Kuna mimi binafsi niwaambie, mimi binafsi ni muumini katika kilimo cha umwagiliaji. Sasa nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza ndani ya kipindi kifupi, injinia, tuendelee kuwa tunasumbuana. Lakini zaidi pia halmashauri niwaambie, wala msingi ndawaagiza halmashauri, kwa sababu huu mradi mimi kwenye hesabu za miradi yangu unaweza kuwa hauonekani haraka. Kikubwa na wao halmashauri pia naomba waniandikie. Kwa hiyo niandikieni kwa mkionyesha kabisa kwamba kuna uhitaji wa namna hii, lakini jitihada gani zimeshaenda, kwa maana kwamba tunaweza sasa badala kila mmoja Wizara ya Maji anafanya ruwake, mimi nafanya ruwangu. Tukae pamoja sisi wote makatibu wakuu tuko pamoja, tutaonana na mwenzangu Injinia Sanga, tunaunganisha nguvu ili siku ya siku mimi ninachohitaji huu mwaka kabla hujaisha vitu vionekane huku ndani, si ndio jamani? Sasa la msingi ni hilo, tuweze kuwa tufanye hilo andiko, naomba nilipate mapema kama ikiwezekana wiki ijayo kabla tujaanza mwezi wa tatu. Serikali yetu ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tunahitaji tuone ambapo sasa kilimo cha umwagiliaji kinaweza kikawainua wakulima, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kilimo ni moja ya ajira, na kama anavyoeleza kiongozi wetu mkuu, rais wetu mpendwa, ya kwamba tunahitaji sasa tuwe na kilimo cha kibiashara. Kilimo biashara ni pamoja na matumizi mazuri ya maji, lakini kilimo biashara ni pamoja sasa na kilimo kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji, ili mwananchi kama ana uwezo wa kuvuna mara tatu kwa mwaka, basi shamba hiyo ina maana akivuna anaondoa anaweka. Tunachohitaji ni mwananchi aweze kuvuna kwa mwaka mzima.
Sawa.
Umeondoa mahindi, baadaye tena unaweza kurudishia mazao mengine kwa kadri ambavyo wewe unaona inafaa. Na hii yote inawezekana. Kikubwa ni nini? Hata asubuhi nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimemwambia ya kwamba ninyi watu wa Kilimanjaro mna ardhi kidogo na watu nao ni wengi, si ndio? Kwa hiyo kwa idadi yetu ina maana sasa tusipotumia vizuri ardhi yetu tutaonekana kila siku kama vile kama tuna njaa, si ndio? Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya amenihakikishia kwamba hali ni nzuri na ninyi wenyewe mnaonekana mna afya njema. La msingi ni nini sasa? Tunataka kila ardhi yetu tulionayo sisi tuitumie kwa tija. Kwa tija maana yake nitaitumiaje sasa? Tunaitumia kwa maana kwamba kila siku, kwani ardhi huwa inachoka? Ikichoka sisi tunajua namna ya kuirutubisha. Kuna namna ya kuweka mbolea na vitu gani. Sasa ardhi hii lazima ilimwe. Haiwezi kafika siku moja ikaanza kusema jamani nimechoka tuacheni. Si kwa nini umekuwepo? La msingi sasa ni sisi jitihada zetu namna ya kuweza kutumia vizuri ile ardhi yetu tulionayo. La msingi hilo ni kwa sababu tukifanya hivyo ndio tutafika sehemu kama anavyosema Mheshimiwa Rais wetu ya kwamba sasa tunahitaji mabilionea watokane na kilimo. Kilimo hiki sasa tutapata mabilionea kutokana na kilimo ambacho tunasema ni kilimo biashara, ambapo sasa mtu atakuwa na uhakika wa kupata maji, lakini zaidi atakuwa tumeletea mbegu nzuri, lakini zaidi pia atakuwa na uhakika wa kutumia labda pembejeo anazozihitaji na mambo mengine, na pia na huduma za ugani, maafisa ugani wako hapa na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo la msingi hilo tunalolifanya ni nini? Tunahakikisha kwamba zile kero zinazowakabili ninyi wakulima wangu, sisi Wizara ya Kilimo tunataka tuzimalize kabisa.